Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, tazameni ujumbe wangu kama upana wa bahari, lakini hamuoni utukufu wa maneno yangu katika kila wito wangu. Maneno yangu hutofautiana, lakini lengo lake ni moja, kutii kwangu. Kabla ya mimi kuthibitisha jambo kwa uwazi na kwa nguvu, daima nimekuwa nikiwaonya. Tazameni jinsi nilivyoteremsha aya zangu kwa Muhammad, nabii wenu wa mwisho. Katika kila tukio nimepeleka wito wangu. Furahini na mshukuru kwa kuwa mpo katika zama hizi za mwisho ambapo mnasikia sauti yangu kutoka kwa Mola wenu mwenye utukufu, ambaye utukufu wake umebainika katika maneno yake. Kwa nini hamtambui maneno yangu yaliyojaa utukufu? Wakati ukungu mweusi utakapojaza dunia, mtalia kwa uchungu, lakini majuto hayatakuwa na faida. Ukungu huo utaingia katika milango yenu ya fahamu, utaumiza macho yenu na kubana pumzi zenu. Mtakuwa katika hofu kubwa, kifo kitakuwa kila mahali, na hamtajua jinsi ya kukabili hali hiyo. Wakati ukungu mweusi umejaza dunia, je, mtashirikiana hata kuwazika wafu wenu wakati huo, huku mmekuwa waja msioamini na waasi dhidi yangu? Maneno yangu ni makali na yanatisha, lakini bado si adhabu yangu ya mwisho, bali kwa wale wanaochukua funzo. Na nyinyi mlio vipofu, viziwi na mabubu, mtafanana na waja wangu wa Palestina wanaoumia bila msaada. Mtaonja jinsi ilivyo kukosa chakula, jinsi ya kuishi wakati macho yenu yanauma na vifua vyenu vinabana. Ndipo mtakapoanza kulilia jina langu ili mrejee kwangu. Lakini mtafakari baada ya hayo matukio, je, bado mtakuwa mmerejea kwangu kwa kweli? Mtawezaje kujilisha kama mmenikana na kutokuwa na hofu? Je, mnajua ni lini hayo yatatokea? Wakati nitakapolitangaza ndipo mtashtuka na kutambua, lakini hiyo itakuwa ni matokeo ya uzembe wenu. Na wale waja wangu wanaotembea katika njia ya Dajjal, wakiwadhuru mashahidi wangu kwa hasira na husda, licha ya kazi zao za haki ambazo zinatoka kwangu, wale ambao mna chuki na hasira dhidi ya wito wangu, wote ni sawa mbele yangu. Nyinyi ni waasi na wasioamini wito wangu. Tazameni nitakavyowafanyia wale waongo, waasi na watesaji, wale walio na shaka, wanaoasi na kunikana. Wakati huo utafika na majuto hayatakuwa na maana. Ndipo mtasema, tufikishe kwa Ruqhayya, tufikishe kwa Ruqhayya, tufikishe kwa Ruqhayya, lakini msamaha hautakuwa kwenu. Ewe Ruqhayya, waambie wale ambao nimewakaribisha kwa heshima, lakini wanarudi wakiwa waasi, wenye fitna na wanataka kukudhuru. Wanazungumza kwa wema, lakini wamepotea. Mimi ndiye Allah, la ilaha illa Allah. Wanacheza na kiapo chao kwa sababu ya chuki kwa yale wanayoyasikia, na wanatenda uovu dhidi yako. Fungua Suratu Ad-Dukhan aya ya 22. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, kisha Musa akamwomba Mola wake mlezi na kusema, hakika hawa ni watu wakosefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.